Fahamu majukumu mengi kwenye baadhi ya taasisi kama hizi, pamekuwepo changamoto mbalimbali ambazo nyingine zinajielekeza kwenye masuala ya usimamizi wa mapato. Kwa pamoja na mambo mengine, lazima mweke msisitizo, mfanye ubunifu kwenye namna mbalimbali za kuongeza mapato ya chuo. Taasisi yote bila kuwa na mapato itakuwa taasisi ambayo itakuwa inasuasua. Kwa mnao wajibu sasa wa kuangalia namna mtakavyounganisha nguvu ili muongeze mapato kwa njia mbalimbali. Kuna mapato ambayo yalikuwepo traditionally kutoka kwenye ada mbalimbali za wanafunzi, mihadhara, hostels, lakini mkikaa kwa pamoja mnaweza pia mkabuni mapato mengine, whether ni ya ndani au ya nje. Mnaweza mkaandika proposal mkapeleka kwa wadau mkapata hata fedha. Mnaweza mkaangalia namna ya kuunganisha hata na wadau wengine kama ni vyuo, mkatafuta mkafanya partnership. Mnaweza hata mkaangalia kwa rasilimali zilizopo na location ya chuo, hata mkafanya interventions kwa utaratibu kama PPP, mkapata wawekezaji, mkafanya joint venture, mkatafuta hata mikopo nafuu yenye riba ambazo zinalipika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mkiunganisha vichwa, naamini kabisa mnaweza mkaongeza mapato ya chuo.
Mgeni rasmi, Wizara ya Fedha na Mipango kama mlezi imesaidia sana kukilea chuo hiki kwa kutoa maelekezo na miongozo mbalimbali na kukisimamia wakati wote ambao chuo hakikuwa na bodi. Na napenda rasmi nikushukuru Katibu Mkuu, wewe ndio ulikuwa peke yako ambao ni muhimili uliokusaidia chuo hiki wakati ilipokuwa hakina bodi, majukumu yote yalikuelemea. Tunashukuru na tunakupa pole kwa kazi nzito uliyokuwa nayo.
Tumekuwa na ongezeko la idadi kubwa ya wanafunzi. Hiyo imeenda sambamba kwa sababu mitaala imekuwa ikikua, kwa hiyo idadi imeongezeka. Idadi ya wanafunzi kuanzia zaidi ya 3,200 na mpaka sasa hivi tunazungumzia ni wanafunzi 9,870. Hii ni idadi ambayo ipo kwa sasa hivi na udahili bado unaendelea wa masters. Kwa hiyo tutakuwa na around wanafunzi 10,000 na kidogo ambao watakuwa wamejirejista mpaka kufikia wiki ya masomo ambayo inaanza baada ya wiki ijayo kwa ajili ya wanafunzi wa masters.